Encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am.
Good morning Kenya, msikilizaji, ukwaje? Karibu sana mpango hewani ukiwa ni Magics Entertainment the Morning Drive Show. Ukwaje msikilizaji? Tunasema happy new month msikilizaji, October. God give us the power to see the end of the year 2025 and see the beginning of the year 2026 and see the end of the year 2025 msikilizaji. Good morning Kenyans. It is a fresh Wednesday, happy new month msikilizaji. 2025 is almost gone msikilizaji. Kutoka January up to sahi Oktoba haijakuwa rahisi, ni mkono wake Mungu Baba umetubeba jamani. Kwaje msikilizaji? I wish you this fantastic good morning msikilizaji from Nibs FM. Tunasema a good morning Kenyans msikilizaji.
Forever we reign. I saw the
Barren giving birth, as a window shout for joy. Lazarus rose again, and Elohim still takes the throne. Oh, good morning msikilizaji, sikia tu venye wangu tunaianzisha msikilizaji. Unasikia tu I saw the barren giving birth, I saw the window shut for joy. Elohim still takes the throne.
Fire.
Sikia tu msikilizaji. Tunasema happy new month msikilizaji, happy new month October msikilizaji. Tarehe hapa nayo nikiangalia ni tarehe ni 1 mwezi wa Oktoba 2025 msikilizaji. Good morning. Ukwaje msikilizaji, what is popping in your area and this fantastic good morning msikilizaji. Ukwaje msikilizaji, karibu sana kwenye mpango mzima ukiwa ni Magic Entertainment. Asikia tu msikilizaji, I sense the burning bush. Elohim will still take his throne msikilizaji. Good morning.
I encountered
Revival fire, I sense the burning bush. Elohim still takes his throne. Great I am forever we rise. You barren giving birth. And so we know we shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. A good morning msikilizaji, what is popping in your area msikilizaji, what is trending msikilizaji?
Shout for joy.
Pale hivyo barabarani mambo nikiangalia mambo iko sodakta kabisa hapa Thika Road jam haijashika sana pale hivyo Mombasa Road mambo iko sodakta kabisa msikilizaji. I represent you watana mimi niko hapa nitakuwa na kutambua mbashara msikilizaji.
Elohim.
Nakumbuka leo ni tanga ni WCW Men Crush Wednesday zinazo story imekuandalia kibao msikilizaji.
Brethren, I call.
Asikia tu jamani.
Let's
Imagine tukianzisha siku yetu hivi, Mungu ni Mungu, si pia atajibu maombi yetu jamani. Sikia tu.
He's the king and forever will be.
God will forever be the king.
Forever will be.
Ah.
I encountered revival fire. I
Alo msikilizaji, nakwambia pale hivyo ukiangalia pale hivyo kwenye Biblia pale hivyo kwenye Jeremiah chapter 29 verses 11 Inasema for I know the plans I have for you.
forever.
Jeremiah 29 verse 11 inasema for I know the plans I have for you msikilizaji. I declare the Lord plans to prosper you and not to harm you jamani. Sikia tu msikilizaji, wenye wangu tunajaza na positive mindset msikilizaji. Na msikilizaji, nilikuwa nakwambia kuna research hapa nilikuwa nafanya hapa kule. And the research was about Ndio nilikuwa nakwambia msikilizaji, leo nimekuandalia story kibao, yani story kama yani hapo story zote tunazipiga msikilizaji. Nilikuwa nafanya research yangu hapa kule, ilikuwa nasema hivi, mtu anafaa kuoga mara tatu kwa wiki msikilizaji, because kuoga kila siku inadhuru afya yako msikilizaji. Sikia tu jamani, yani good morning tuianzishe ina style.
Elohim
Alafu msikilizaji, nilikuwa nafanya research yangu hapa kule. Nilikuwa nafanya research, nilikuwa nauliza, nilikuwa naangalia ni careers gani ambazo wanga wanapata pale hivyo wenye wako kwa hizo career they cheat a lot in their relationship msikilizaji. Good morning from Nibs FM. It is all about pure niceness, pure vibe, pure entertainment. Director wangu na producer wangu wanasema mambo iko sodakta kabisa, naitwa Uma Vitu.
Takes the throne. Elohim, great I am, forever will reign. I encountered
Revival fire, I sense the burning bush. Elohim still takes us wrong. Na tukiangalia hapa hivyo story ambazo zimekuwa ni top stories ni kwamba police offer 1 million reward to hunt for Kware murder suspect Collins Jumaisi. Yule jamaa alikuwa pale hivyo, yule alikuwa mhusika mkuu kwenye yale mauaji ya pale hivyo, yani Kware. Na tukiangalia story nyingine ambazo zimekuwa top stories hapa ni kwamba US government enters the shutdown of Congress as forced to for reach of funding deals. Na story nyingine ni kwamba pale hivyo Morocco youth protest turned violent on fourth day. Yani pale hivyo maendeleo yani maandamano ama protest ambazo zinaendelea kule hivyo upande wa Morocco msikilizaji.
Leo nilikuwa nakwambia msikilizaji, leo nimekuandalia story kama zote. Nilikuwa naangalia ni careers gani ambazo huanga zina cheat sana pale hivyo, ama those people in those careers, they cheat a lot in their relationship, msikilizaji. Na guess what, nini ilikuja pale hivyo number 1, msikilizaji? Na nilikuwa nakwambia pale hivyo, yani research yenye ilikuwa inakuja ya career yenye ilikuja pale hivyo number 1 ni kwamba ni medical professional pale hivyo, unapata pale hivyo madaktari. Yani unapata pale hivyo madaktari ilikuwa inasemekana wana cheat sana pamoja na manasi. Hii ni kwamba ni because of long and distressful night pale hivyo. Kuna zile emotional bonds wanga zinatengenezwa pale hivyo na those workmates ama those people working in those careers. Sijui unajuanga nini kuhusu hao manani ama nurses ama medical professionals? Maana unapata pale hivyo they are number one hapa ukifanya research yako wanasema they are the largest number. Unapata pale hivyo they are cheating in their relationship, msikilizaji. What do you know about them, eh? Number 2 ikakuja pale hivyo ni pilots and flight attendants, msikilizaji. Talk about air hostess pale hivyo. Na research ilikuwa inaonyesha ni kwamba pale hivyo kuna kuanga na zile constant travels, eh? And those night aways zinafanya mtu aanze kucheat. Maybe they want to explore the new things, eh? Unapata pale hivyo kuna ile distance ambayo inawatenga from their people, msikilizaji. Namba 3 ambayo ni career ambayo huanga inacheat sana pale hivyo ilikuja hospitality and tourism, msikilizaji. Hii ni kwa sababu pale hivyo wale watu wanga watengamana watu wengi ama due to ile social interaction, msikilizaji.
He's the king and forever will.
Sijui unajuanga nini kuhusu ama what is your take ama ni career gani ambayo you think, eh? Unapata pale hivyo those people in those careers cheat a lot in their relationship, msikilizaji. Magics Entertainment, The Morning Drive Show kwaje, msikilizaji? Kama ndo unatune in, una make sure tu unaongeza ka sauti kidogo na kado vya amazing vinova, msikilizaji. Select na Badman inside in Technical College, mambo iko so dakta kabisa, msikilizaji. Na number 4 ambaye ni career ambayo huanga zinachipana sana pale hivyo ni entertainment industry, msikilizaji. Talk about musician pale hivyo, actors, DJs, msikilizaji, influencers, alafu guest pale hivyo pia ma journalist. Tuko hapa tunaingia number 4 ambapo ama tukiangalia yani careers ambazo huanga zinachit sana pale hivyo na kwa entertainment industry inakuja number 4, talk about musician, actors, msikilizaji, DJs, social influencers na zile wale ma digital creators, msikilizaji. Hii ni kwa sababu ya ile exposure from fans, admirers, eh. See, what is your take on ni career gani ambayo you think, msikilizaji, they cheat a lot, msikilizaji? Anapata pale hivyo pia teachers and lecturers unakuja pale hivyo number 5, msikilizaji. Sijui what do you think is the main cause ama ni sababu gani wanga inafanya pale hivyo teachers and lecturers to cheat a lot, eh? Ama not to be loyal in their relationship, msikilizaji. Magic Entertainment ikiwa one, msikilizaji. The Morning Drive Show kwaje, msikilizaji? Sheria na masharti kufuata tu, unaongeza kasauti kidogo na kado vya amazing vinoma, msikilizaji. Select na Badman inside him Technical College, mambo iko so dakta kabisa, msikilizaji. Fire, I sense the burning bush. Elohim still takes the throne. Blessed I am forever will be. Sijui msikilizaji, do you trust your partner na career ambayo yeye huanga anafanya, msikilizaji, au to vibe of today, msikilizaji? Do you trust your partner in career they are taking, eh? Do you trust them fully, msikilizaji? Let us vibe. Hakuna mwingine hapa ananiambia Vinny, DJs are the worst, msikilizaji. Sijui msikilizaji, can you support your point that DJs are the worst, msikilizaji? Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, daktari wanakuanga faithful. Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, nyinyi ndio mnakuanga the worst, ama nyinyi ndio wabaya kabisa, mnatupiga mix hapa tunachanganyikiwa, tunashindwa ni aje, msikilizaji. Haya.
I sense the burning
Yaani kusema kweli jamani msikilizaji, Mungu ametutendea makuu kutoka pale vo January, yani kutoka January sasa tumebaki tuko Oktoba, msikilizaji. Tumebakisha tu miezi 2 tutakuwa tunasema bye bye 2025, msikilizaji. Na kama kuna mwaka imekimbia ni ya 2025, msikilizaji. Sijui God ako na plan zipi kutuhusu, lakini tunasemanga you have no reason to give up. Tunasema new month, new mercies.
Elohim still takes
Tunasema don't give up, giving up should not be an option, msikilizaji. Kama msikilizaji uko pale hivyo unategemea talent ndio itakutoa kwa block, msikilizaji, don't give up, do it your best, give it your best all the days.
Takes the throne. Great I am.
Sijui msikilizaji, have you achieved all your goals zenye ulikuwa nazo pale hivyo, ama zenye ulikuwa na plan ilikuwa na ama ulikuwa nazo za plan pale hivyo za 2025, eh? Zenye ulikuwa unasema Mungu akinisaidia nitazifanya zote. Je, msikilizaji, umeweza kuziachieve? Have you achieved all your goals, msikilizaji?
And so we all shout for joy.
Unajua wanasemanga msikilizaji, sijui msikilizaji, how is your relationship with your father? Manake utapatanga pale hivyo watu wengi wanakuanga na good relationship with their mothers, msikilizaji. Sijui what is Your relationship with your father, msikilizaji, or to vibe with this fantastic good morning, msikilizaji. Wanasemanga a father, yani a son can forget what a father said, but a son cannot forget what your father did, msikilizaji. Yani unapata pale hivyo mtoto anaweza sahau chenye babake alisema, lakini hawezi sahau na chenye babake alimfanyia, msikilizaji. How is your relationship with your father, msikilizaji? Let us vibe pale hivyo kwenye comment section, mazee, mambo iko mbashara pale hivyo, mambo iko wazi. Itakuwa naje, tutakuwa tunaangalia mambo inazoza namna gani, tunajua mambo iko vipi, lakini ukiuliza na nani unasema this is Magics Entertainment, msikilizaji. Unasema hapa ni Magics Entertainment, pure niceness, pure vibe. Coming back in a few, msikilizaji, itakuwa natendea haki SMS zako. How's your relationship with your father, msikilizaji?
Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire and the burning